فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Naam, mwenye suala anasema mume anatumia ulevi na analeta ulevi wake nyumbani mbele ya mkewe na watoto wake, nini hukumu yake? Jawabu ni kwamba mtu huyo kwa kweli ameharamishiwa pepo, hataingia peponi ikiwa hatotubia kwa Mwenyezi Mungu kabla ya kufa kwake. Katika hadithi ya Ibn Umar iliyopokewa na Imam Ahmad, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, thalathatun qad harrama Allahu alayhimul janna, watu watatu Mwenyezi Mungu amewaharamishia pepo. Mudminul khamri, mwenye kudumu katika kulewa, yani anaendelea kulewa mpaka kufa kwake hajatubia. Walaqu, na mwenye kuasi wazazi wake. Wadayuthu alladhi yuqiru fi ahlihi alkhubth, na mume asiyekuwa na wivu na mkewe, ambaye anamkubalia mkewe mambo machafu ambayo anayafanya. Kwa hivyo watu hao watatu Mwenyezi Mungu amewaharamishia pepo, wataingia motoni waliyadhu billah. Vile vile katika hadithi ya Abdullah bin Amr, la yadkhulu aljannata mannan wala aqun wala mudminu khamr, yani Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema hataingia pepo mwenye kumpa mtu sadaka au msaada halafu akamsimbulia, wala mwenye kuasi wazazi wake, wala mwenye kuendelea kulewa bila kutubia mpaka kufa kwake. Vile vile hadithi ya inatokana na Abi Darda kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema sallallahu alaihi wasallam, la yadkhulu aljannata mudminu khamr, haingii peponi mlevi ambaye hakutubia. Kwa hivyo mtu huyu kwa kweli ni mtu wa motoni ikiwa hakutubia, kwa maana Mwenyezi Mungu amemharamishia kuingia peponi ikiwa hakutubia. Na ama mke kukaa na mume alikuwa mlevi, madamu mume huyo hakukufuru akasema kwamba ulevi ni halali, lakini yeye anafanya tu maasi hayo, basi si haramu, kwa sababu huyo ni kafir neema, yani anaikufuru neema Mwenyezi Mungu, lakini sio kafir milla, kwa maana sio aliyekufuru dini ya Mwenyezi Mungu au aliyemkufuru Mwenyezi Mungu. Mtu aliyekuwa anafanya maasi makubwa, ikiwa mwanamke anatarajia kwamba atatubia na yeye anamnasihi na anachukia anayoyafanya, basi haimharamiki kukaa naye, ila anayo haki ya kudai talaka ikiwa anamuona hata anaendelea na kosa hilo, hataki kutubia, basi anayo haki ya kudai talaka. Lakini ikiwa anatarajia kwa maana mnasihi na anamtumia watu na anayo tamaa bado kwamba huenda akatubia, basi si haramu kwake kukaa na mume huyo, kwa vile yeye ni mwenye maasi makubwa, lakini si mushrik na si murtadi, ila ikiwa atasema kwamba ulevi ni halali, atahalalisha ulevi. Kwa hivyo hapo itakuwa yeye anatoka katika dini ya Mwenyezi Mungu, au akiwa na mkufuru Mwenyezi Mungu au mtume au yoyote katika nguzo za Uislamu, hapo ndiyo atakuwa amertadi, itakuwa imfalii tena mwanamke kukaa naye, vinginevyo atakuwa ni mwenye maasi makubwa. Kwa hivyo si haramu kwake kukaa naye madamu anatarajia kwamba huenda akatubia. Vinginevyo anayo haki ya kudai talaka ikiwa hana tamaa na anapata madhara katika kubaki naye. Wallahu a'lam.